Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amefungua maonesho ya pili ya Kimataifa ya Viwanda yenye lengo la kukuza uchumi, kutoa fursa kwa biashara na viwanda pamoja na kujitangaza. Maonesho hayo yanafanyika jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Sabasaba ambayo yanafanyika kwa siku 7. Amesema kupitia jukwaa hilo waandaaji wanapaswa kuyaboresha ili yaweze kuwa na tija, lakini pia taasisi zote ambazo zinapaswa kutoa huduma kwa viwanda zinapaswa kushiriki na kuweka watu sahihi ili changamoto za washiriki ziweze kutatuliwa papo kwa papo.
Kuna kawaida wakati fulani maonyesho kama haya mnayapanga vizuri, mnakubaliana vizuri. Wale wanaotakiwa kuja kukutana na wateja kwenye taasisi wezeshi, wao wakati wote wako bize na mambo makubwa, hapa hawaji. Wanatafuta afisa fulani junior mahali fulani, wanamwambia wewe nenda pale, utakuwa unawaeleza. Akitokea mtu ana swali amekuja kwenye maonyesho haya expo kupata majibu, anaambiwa ututembelee ofisini kwetu kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Sasa Mheshimiwa Waziri, maonyesho hayo ni ya nini? Kama watu wamekuja kutafuta majibu alafu wanaambiwa tutembelee ofisini, si bora waende tu ofisini badala ya kuja hapa? Ninachomaanisha ni kwamba kama tumekubaliana tuwe na maonyesho, basi wahusika wote wanaohusika, na kwa sababu maonyesho hayaoti leo kesho akatokea, tunapanga siku, tunakubaliana tarehe, tuna kamati za maonyesho, tunafanya vikao mbalimbali, tunakubaliana hadi tarehe. Basi najua mna majukumu mengi, lakini kwenye kalenda zenu muweke kuwa wawepo watu ambao watatoa majibu kwa wafanyabiashara hawa ili waone manufaa ya kuja hapa. Nimewapongeza sana, mna kliniki ya wafanyabiashara pale. Nilitaka kujua ni wangapi. Natamani wananchi wakati wa maonyesho haya wakija mahali ambako pawe busy ni kwenye kliniki ya biashara, kwa sababu watakuwa na uhakika wanapata majibu ya maswali yao.
Akiwasilisha ujumbe wa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ambaye amemwakilisha, Dr. Biteko amesema Dr. Mpango ametoa maelekezo kwa halmashauri zote nchini kuhakikisha viwanda vilivyomo katika maeneo yao vinashiriki maonesho hayo.
Na juhudi kubwa ya serikali inayofanywa na Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na TanTrade na CTI na kufanikisha maonyesho hayo, naomba nielekeze Wizara ya Viwanda na Biashara kuwa kupitia ushirikiano huo mlionao kuhakikisha kuwa maonyesho haya yanakuwa na kuwa na wadau wengi zaidi wa serikali, sekta binafsi, wazalishaji ambao watashiriki na kupata fursa ya kutangaza bidhaa na huduma wanazozitoa. Kwa la pili, Makamu wa Rais anaelekeza halmashauri zote nchini kuhakikisha kuwa viwanda vilivyo katika mamlaka zao vinashiriki kuonyesha bidhaa zinazozalishwa, bidhaa hizo ziweze kutafutiwa masoko ya ndani na nje ya nchi, ikiwemo ukanda wa Afrika Mashariki na SADC, kwa lengo la kuongeza mauzo ya bidhaa na huduma Tanzania ndani ya nchi na nje ya nchi yetu. Aidha, nitumie fursa hii vile vile kuelekeza taasisi zote za serikali za udhibiti na uwezeshi katika sekta ya biashara na viwanda na uwekezaji kama vile BRELA, TBS, TMDA, TIC, WMA, FCC, OSHA, SIDO na kadhalika, kuhakikisha kuwa zinashiriki katika maonyesho haya ili kuendelea kutoa elimu kwa umma na kutumia fursa hii kutatua changamoto zinazokabili sekta ya viwanda na biashara kwa ujumla. Na mimi nimepata bahati ya kumwakilisha tu makamu wa rais, basi nichomekee na mimi jambo moja kwenye sekta ya nishati. Kwa kipindi kilichopita tulikuwa na matatizo makubwa ya umeme kwenye nchi yetu. Mnatambua tulikuwa na mgao uliotokana si na sababu nyingine, lakini kutokana na upungufu wa uwepo wa umeme kwenye nchi yetu. Nafurahi kuambia wenye viwanda wote mlioko hapa kwamba tatizo hili limeisha sasa. Umeme tulionao, tunayo ziada ya kutosha. Tunayo ziada ya kutosha, na hata mkienda kuangalia leo matumizi ya umeme tunaozalisha kwa gesi yamepungua. Kwa nini? Kwa sababu umeme wa maji umeongeza nguvu kubwa. Nataka niwahakikishie kwa Mheshimiwa Rais ametuelekeza Wizara ya Nishati na wizara nyingine wezeshi kuhakikisha kuwa nyenzo zinazohitajika kwa ajili ya kuzalisha umeme zinaongezeka.
Kuhusu njia za panya za uingizaji wa bidhaa, Biteko ametoa maelekezo kwa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha tatizo hilo linakoma, kwani jambo hilo linazorotesha biashara za wanaolipa kodi. Akiwa katika banda la Jochata Vocational Center, Dr. Biteko anavutiwa na namna Amebuni mtungi mmoja kutumia kupikia jiko zaidi ya moja.
Nimefurahi nilivyoenda kwenye banda moja nikaona kampuni moja wao walivyogundua kuwa mtungi wa gesi utapika aina moja ya chakula, maanake ni kwamba ni chombo kimoja utaweka pale upike. Sasa wao wameimprovise, wametengeneza nini yale majiko, yani unakuwa mtungi wa gesi ni mmoja, lakini kunakuwa na plates hata mbili tatu kwa ajili ya kupika kwa wakati mmoja. Huu ni ubunifu mkubwa sana nimeuona hapa, na nataka niwaombe Wizara ya Nishati, yule bwana aliyefanya hiyo kazi atafutwe, ikiwezekana tuweze kutafuta namna ya kufanya naye kazi kwenye maeneo hasa ya vijijini, ambako moja ya challenge ambayo wananchi wanaizungumza ni kwamba mtungi mmoja jamani, tunaweka plate moja, tunasubiri mpaka hivyo upike ya pili, inachukua muda mrefu. Ubunifu huo nilimeuona hapa, ni kwa kweli ni jambo ambalo tunahitaji kuliunga mkono, tulifanye liendelee vizuri.
Ambao mahususi anatumia mtungi mdogo. Manake wenye kutumia mtungi mdogo wanapata adha ya kupika kitu kimoja kimoja hapa juu, lakini kwa kutumia majiko haya ya mwendo kasi unapika vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa yule muda wa kukaa jikoni unakuwa umepungua.
Exaud Kagae ni naibu waziri wa viwanda na biashara, akaeleza namna maonesho hayo yameandaliwa.
Kama nilivyosema, maonyesho haya ni ya pili kimataifa ya viwanda Tanzania, ambayo imeendelea kuwa kiungo muhimu sana katika kutoa fursa kwa wazalishaji, lakini na taasisi wezeshi kutangaza bidhaa na huduma wanazozitoa, lakini zaidi kujifunza teknolojia mpya na za kisasa za uzalishaji ambazo kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa zitasaidia kuzalisha si tu bidhaa ambazo zinatokana na malighafi za Tanzania, lakini bidhaa zenye ushindani ambazo zitatusaidia sisi wa Tanzania, lakini pia kushindana na bidhaa kutoka mataifa mbalimbali.